Koroga wananchi. Wacheni stori mingi. Wananchi wanataka kazi jameni. Wananchi wanataka mahospitali yao yawe na madawa, tujenge mabarabara, vijana wapate kazi. Hii mambo kila saa ya kukoroga watu, ya? Jameni, saa ingine wacha nisiseme. Unajua anatoboa alafu wengine wanasema ati mimi nakasirika. Nakasirika nikiona ujinga, lakini kwa ukweli, ya? Kwa ukweli, ya, ukiona vile wengine wanafanya na vile wanaongea, unashindwa kama wanaishi Kenya hii ama wanaishi dunia ingine. Kila siku tunaambiwa juu ya kesho, tunataka kujua ya leo ni gani. Hiyo ndio haja yetu, kwa sababu tukipanga ya leo, ya kesho sasa basi sasa tutaganga. Lakini kama leo ni anyway. Wanasema ati hiyo ndio kazi yao kuongea. Sawa, waongee, ni uhuru wao. Lakini nyinyi wananchi, nawaomba tufanye kazi, tujenge nchi yetu, tufurahie tukiona vijana wetu wakiwa kwa kazi, sio kwa mikutano ya hadhara huko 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 huko. Tunataka wawe wanajenga manyumba, wako mashambani, wako kwa viwanda vyetu, wanafanya kazi, wanaongeza ile shilingi ambayo iko kwa mfuko yao. Hiyo ndiyo haja yetu na hiyo ndiyo twataka, na hivyo ndivyo sisi wengine tutaendelea haswa na kazi kama kunaye ya kisiasa. Ile kazi tuko naye ni kuunganisha Wakenya wetu. Vile mnaishi hapa Mlolongo. Mlolongo jameni ni Machakos County, kweli ama sio kweli? Lakini hapa mnaishi na jamii kutoka kila kona ya Kenya, kweli ama sio kweli? Na mnaishi pamoja na wao kwa amani. Na ile shida wewe uko naye umezaliwa hapa, ni ile shida hata ule mwingine amekuja ako naye, anataka kazi, anataka mtoto asome, anataka kuvaa, anataka kuwa anahakikisha akienda hospitali kuna dawa, anataka kuhakikisha ya kwamba akienda nyumbani ako na kitu kwa mfuko, anunulie bibi nyama, watoto wakule, walale vizuri. Au ni namna gani jameni? Kuna tofauti kati yetu. Na ndipo tunasema kufikiria hii mambo watu wanaongea ati nani atakuwa hii, nani atakuwa ile. Tuongee yale ambaye ina mkera mwananchi. Tuongee juu ya ufisadi na tutafanya nini kumaliza ufisadi. Tuongee juu ya vile tutaunganisha Wakenya wetu wawe kitu kimoja. Tuongee vile tutagawa pesa kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya pahali alipo anapata share yake ya kodi. Na ndipo sasa kesho mtu hajali, kwa sababu kama mambo yako yote imeshughulikiwa, wakati wa kura ukija, kila mtu atapiga kura, si ni kweli? Lakini mtu atakuwa amepiga kura bila hofu.